Ukiangalia vigezo vinavyotumika kugawa mikopo, naona kama wanajitahidi sana bodi ya mikopo. Na wakati mwingine unaweza kukuta mtu unaambiwa kwamba huyu ni yatima lakini hakupewa mkopo, na mfumo wao ni kwamba lazima uzungumze na RITA. Ili RITA kama kuna taarifa ya kifo, mfumo wao unaipiki kutoka kule. Kwa hiyo ukichukua namba ya RITA ukiweka pale, na wenyewe wanaweza wakajua kwamba kweli ni yatima, hivyo unaweza ukaqualify kupata mkopo. Sasa nilisisitiza sana wakati tunafungua dirisha la mikopo kwamba watu wajaze taarifa vizuri. Ila sasa pamoja na kila kitu nilisema trust but verify. Japokuwa kwa kuangalia bodi ya mikopo inafanya kazi nzuri, tunataka tujihakikishie vizuri. Kwa hiyo nimeunda timu ya watu watatu inaongozwa na Professor Allan Mushi, ni DVC Administration Mzumbe University. Yeye ni mathematician, profesa wa hisabati, lakini mzuri sana kwenye mifumo. Anaweza akaingia kwenye mfumo kama ni majina yakawa sorted out na criteria na nini, ukapanga upya ukaangalia criteria, yani hivyo. Anasaidiwa na Bwana Idd Makame kutoka Zanzibar, ambaye alikuwa naibu katibu mkuu. Naye ni mtu aliyesoma degree yake ya kompyuta na takwimu, na ni mtu mzuri sana vile vile kwenye mfumo. Kwa hiyo mfumo wa takwimu nyingi ni rahisi sana kutumia kompyuta kucheza nao na kuangalia nini kinaendelea. Kama anataka ku trace out, kuchukua jina la mtu na kucheki, kuangalia criteria na kwenda kurudi kwenye mafomu mtu amejaza nini, they can do that very quickly. Alafu atasaidiwa na Dr. Martin Chegeni wa idara ya uchumi. Yeye ni mtu wa, among others, ni mtu wa micro data analysis. Kwa hiyo Professor Allan Mushi, Bwana Idd Makame na Dr. Martin Chegeni wameanza kazi na bado nitakutana nao zaidi kuangalia walau kwa miaka 10, miaka 5 mikopo imekuwa ikigawanywa vipi. Je, zile criteria ambazo zinafahamika kwa wananchi zinafuatwa? Je, kuna deviation? Kuna room ya Mkenda kupiga simu na kusema mwanangu yuko hapo, mpe mkopo? Kuna room ya watu wenye ushawishi kushawishi watoto wao wapate mikopo wakati wenyewe wana uwezo wa kulipa? Na kwenye hili tunakaribisha watu watoe taarifa, kwa sababu kama mtoto wa Mkenda ulisoma naye, utakuwa unamjua babake ni nani, labda mhadhiri wa chuo kikuu, ana uwezo ni waziri. Sasa wewe unaona amepata mkopo, toa taarifa kwamba mbona tunamfahamu fulani, yeye kapata mkopo, kapata mkopo wote, lakini tunamfahamu familia yake na uwezo. Kwa hilo moja, naomba sana taarifa zinananye, mtusaidie kupeleka taarifa. Mtu yote ambaye ana wasiwasi na allocation ya mkopo tunamkaribisha atoe taarifa. Hilo moja. La pili, wataangalia vile vigezo, kuna taarifa zipi za ziada zinawezekanika kutumika, kwa sababu bahati mbaya sana mfumo wetu, kwa mfano vyeti vya NIDA ni shida, havijapatikana kwa watu wengi, hawajapata kadi za NIDA na kadhalika. Kwa hiyo tunatumia zile taarifa ambazo ni rahisi kuzipata. Sasa kazi yao nyingine kuangalia, kuna nini kingine tunaweza tukakitumia. Kwa mfano sasa hivi wanatumia taarifa za TASAF. Kama familia ni wanufaika wa TASAF kule kijijini, unaweza ukajaza kwenye fomu zako, unafahamika kwamba hii ni kaya ambayo inaonekana ni duni, wanaitumia. Je, kuna taarifa za ziada ambazo tukizitumia zitatuongezea haki katika kugawa mikopo? Kwa hiyo ni timu inafanya kazi kwa makini na tutapata taarifa ili tuhakikishe kwamba kweli mikopo hii ambayo kuna mtu amesema tunafanyaje ili tutoe kwa wanafunzi wote, walau basi hii kiasi ambacho tunakitoa tukitoe kwa haki. Tukitoe kwa haki. Na of course kuna changamoto nyingine ambayo lazima tutafute namna ya kuitatua. Endapo mtu ameenda kusaidia mtoto kwenye familia ambayo kwa kweli uwezo wake ni mdogo sana, akaamua kumlipia yule mtoto private, akafika form 6 alafu akasema basi bwana, mimi nimeshafika hapo, endelea mwenyewe. Ukifika kule unaambiwa ulisoma private, kwa hiyo ina maana kwamba familia yako ina uwezo. Ni taarifa gani nyingine tunaweza tukazitumia kuhakikisha kwamba mtoto huyu anapata mkopo? Kwa kuna changamoto hiyo, kwa sababu ili ugawe kwa haki lazima uwe na taarifa, na taarifa zenyewe ziwe ni credible. Kwa hiyo naombeni hilo msambaze. Professor Allan Mushi anaongoza timu, Idd Makame anatoka Zanzibar, kwa hiyo atatusaidia vile vile kujua hata upande wa Zanzibar, kwa sababu ni wanufaika elimu ya juu, ni swala la muungano, na Dr. Martin Chegeni.